Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini vile vile tunakupa habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni tarehe Januari 2 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Leo imeazimishwa miaka 11 tangu auawe Kanali MAMADOU NDALA MOUSTAPHA aliyezikwa na cheo cha jenerali na kupendekezwa kuwa miongoni mwa mashujaa wa taifa kama vile akina Emery Patrice Lumumba, Mzee Laurent Desire Kabila na wengine. Msikilizaji pia mtazamaji wa Kuna Nini News, naomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini kila ambacho nitakuomba kabla uondoke, wewe ambao bado haujasubscribe, yaani haujajabone, naomba uweze kujabone, uweze vile vile kulike, kuacha comment yako, bila kusahau kushare, yaani kupartager kwa wengine. Hiyo itakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kesho kuja kwa kishindo zaidi, kusudi tusikose kukuletea habari zinazojiri. Naam. Imeazimishwa miaka 11 tangu auawe Kanali MAMADOU NDALA MOUSTAPHA aliyezikwa na cheo cha jenerali na kupendekezwa kuwa miongoni mwa mashujaa wa taifa kama vile akina Emery Patrice Lumumba, Mzee Laurent Desire Kabila na wengine. Askari huyo shupavu, shujaa, anaye historia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na msimamo wake, hata vile vile jina lake likatamba kimataifa. Huyu alikuwa na msimamo wa kusonga mbele kwenye adui bila ya kutizama nyuma wakati wa mapambano. Naye alikumbukwa, anakumbukwa na anaendelea kukumbukwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia hali yake ya uchapaji kazi iliyowagusa wananchi wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan wale wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, inapokumbukwa kitendo alichowafanyia M23 mnamo miaka ya 2012 13, akiwa mwenye kusaidiana na Jenerali Bahuma Ambamba ambaye wote hao wamekuwa marehemu kwa sasa. Nazo operesheni za kuwasaka M23 bila shaka zikampa sifa na umaarufu mwingi MAMADOU NDALA MOUSTAPHA, hadi pale alipotajwa kuongoza operesheni za kuwasaka waasi wa Uganda wa Allied Democratic Forces ADF ambao wanapatikana kwenye ardhi ya Kongo sehemu za Beni, mahali ambako ndiko aliuawa kwa kuhotewa na adui hao hao aliyokuja kuwapiganisha kabla ya yeye kuanza kazi yenyewe rasmi. Ilikuwa ni tarehe Januari 2 mwaka wa 2014. Hapo hapo kikawa kilio karibia maeneo yote ya mkoa wa Kivu Kaskazini kwa upekee na nchi mzima kwa ujumla. Basi hayati MAMADOU NDALA MOUSTAPHA anajuliwa kwa hali gani na wakahaji, na pia wana kumbukumbu gani kumuhusu yeye? Hebu tusikilize Bibi Tudidiane ambaye ni mwanasheria wakili mwanamke wa mkoa wa Kivu Kaskazini sehemu za Beni, maeneo ambako ndiko aliweza kuuawa MAMADOU NDALA MOUSTAPHA. Bibi Tudidiane alikuwa na haya ya kuongea.
Sisi kama wanawake wa Beni tungali tunahuzunika kifo ya Mamadou, kwani alikuwa shujaa kwa mapambano, na leo miaka ambayo ametimiza tunamwombea kwa Mungu, na kifo yake ilitokana juu ya kuokoa nchi yake, na ndio kwa maana tunalomba wengine wajeshi wetu wanaweza kuwa na juhudi kama yake, waendelee kupigania nchi. Sisi wamama tuna lazima ya amani, kwani sisi ndio tunateseka wakati kunakuwa ukosefu wa amani, na ndio kwa maana tunaomba serikali yetu na kwa majeshi yetu ambayo iko mapambano saa hii waweze kupiganisha kufata mfano wa Mamadou, Juu alikuwa shujaa na alikuwa anapenda nchi yake igombolewe. Amani tunaiomba na tunasema hii mwaka mpya tunaanja, tunapenda tupate amani kupitia kushindikiza majeshi zetu na kuwaombea na kuwasukuma waweze kutusaidia pamoja na sisi raia, amani iweze kurudia. Itaweza kumpatia hata yeye peke Mamadou kwenye iko kudongo raha ya kuona kama nchi yake inaendelea kupata amani. Asante.
Mkaaji huyu wa Beni naye pia hakubaki nyuma, naye alikuwa na mtazamo wake akitoa maoni kuhusiana na yale aliyoyafahamu kumuhusu Mamadou Ndala Moustapha.
Asante, asante mpasha habari, nashukuru kwa kunikumbusha mkubwa Mheshimiwa Mamadou Ndala. Alikuwa shujaa sana kwenye kazi, tulimpenda sana kwa sababu yeye alitetea, alipigania inji na wananchi, ndio maana tulimfurahia sana, na alikuwa mwenye kuongea kweli, hakuwa mtu wa kuongea ujanja ujanja, hapana. Alikuwa maanake na alikuwa askari mwenye iko na ushujaa wa kiaskari.
Ni vema kuangazia hapa kuwa Mamadou Ndala Moustapha alizaliwa tarehe 8 mwezi Disemba mwaka wa 1978 pa Ibambi. Naye alipata mafunzo ya kijeshi kutoka wataalamu wa Ubelgiji, pia akapata mafunzo kutoka wataalamu wa jeshi la Angola. Alipata vile vile mafunzo kutoka wataalamu wa Kimarekani. Vile vile aliweza kupata mafunzo kutoka wataalamu wa Uchina. Huyu aliuawa kama nilivyosema tarehe 2 mwezi wa Januari mwaka wa 2014. Huyo kabla auawe alikuwa anaongoza kikosi cha 42 cha mwingilio wa haraka na ambacho ndicho alitumwa nacho katika maeneo ya Beni kupiganisha wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF, mahali ambapo alifia apatao kilomita 9 kaskazini mwa jiji kati la Beni. Ni mtandao wa barabara inayotoka Beni kuelekea huko Oicha, lakini sehemu aliyouawa ni katikati ya Ngadi na Mavivi. Hivi Kuna Nini News imesema mwili wake uendelee kupumzika kwa amani na roho yake iwekwe mahali pema peponi. Na ni kufikia hapo sina cha ziada, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, basi usiondoke kabla hujajiabone. Uweze vile vile kulike, kuacha comment na kushare kwa wengine, yaani kupartager kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hadi tutakapokutana tena hewani kwa ukurasa mpya, basi nasema asante kwa kuandamana nasi.